Naomba nitoe matokeo ya kura za maoni kwa mchakato wa awali kama ifuatavyo. Ndugu Japhet Mtiama Kasiri, jumla ya kura zote alizopata ni 283 ambao ni sawa na asilimia 3.41. Ndugu Joshua Bituro Manumbu, jumla ya kura zote alizozipata ni kura 300 ambao ni sawa na asilimia 3.61. Dr. Laurian Salvatori Mganga, yeye amepata jumla ya kura 365 ambao ni sawa na asilimia 4.40. Ndugu Leonard Mujora Bablas, yeye amepata jumla ya kura 500 ambao ni sawa na asilimia 6.02. Ndugu Joseph Michael Mkundi, yeye amepata jumla ya kura 821 ambayo ni sawa na asilimia 9.89. Ndugu Suzana Kuletela Nusu, yeye amepata jumla ya kura 1255 ambao ni sawa na asilimia 15.11. Na ndugu Dr. Sweetbert Zakaria Mkama, yeye amepata jumla ya kura 4780 ambao ni sawa na asilimia 57.56. Kama nilivyosema, matokeo haya ni ya uchaguzi mchakato wa awali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hajapatikana mshindi, mshindi atapatikana tutakapoteuliwa rasmi na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ya kwamba nani mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na hivyo aliyeongoza kura za maoni kwa leo ni Dr. Sweetbert Zakaria Mkama kwa kura hizo 4780. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru tena, niwashukuru sana wagombea wote kwa uvumilivu wenu, niwashukuru sana wagombea wetu kwa namna ambavyo kwa kweli kimsingi mmeniheshimisha sana kama katibu wenu wa chama, mwenyekiti wenu wa chama Mzee Mambile. Yale ambayo tulikuwa tukifunana humu, tukielekezana humu, tukitoka tunakwenda kama wamoja, na mmetekeleza hivyo. Niwaombe sana katika kipindi hiki tuendelee kuwa wamoja sana. Tunatafuta dola, lengo ni kupata ushindi wa Chama cha Mapinduzi Ukerewe katika kata zote 25 katika jimbo la Ukerewe, na zaidi kumheshimisha Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupata kura nyingi sana za kishindo kutoka wilaya ya Ukerewe na hasa jimbo hili la Ukerewe. Mwaka huu 2025 tunaamini Ukerewe tunaweza kuwa wa kwanza kitaifa kabisa kwa kura za rais. Kweli sio kweli? Tukiungana pamoja inawezekana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.